Kama ataweza kesho kutoa hata sare kule, mje mnidai 100,000 moja. Yule bwana angalie Yanga level nyingine. Yanga tamu. Kapu la pointi 3 muhimu.
I say.
ZALAN Jumamosi.
Naam.
Neno moja kwa ZALAN Jumamosi.
Unasema?
Unawaambiaje ZALAN katika mchezo wa Jumamosi?
Kikweli mimi nawaambia ZALAN. ZALAN kiufupi wakae chonjo, sawa? Wakae chonjo kwa sababu sisi mpira wetu ni mpira ambao tumekaa, ni mpira ambao ni wa kitaalamu sana. Tumekaa vizuri, kocha wetu amepanga kikosi ambacho kinajielewa na kinajitambua, na ni kwamba kitu ambacho kinafuata sayansi ya mpira, au sio? Ni kwamba sisi tunakaa vizuri, tunajielewa kama mlivyoona dakika zile za mwishoni jinsi walivyowachezea wale ndugu zetu, walikuwa wanawachezea kama wataki, wanatengeneza ball possession, wanatengeneza ball position, ni kitu ambacho kimekaa fresh, au sio? Ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri ili tupite vigingi vyote na tufike juu zaidi. Lengo letu sisi kufika juu.
Bingwa hapo tumemaliza mechi salama na Ndondo Cup, maana sasa hivi vilabu vilivyobakia vyote Ndondo Cup. Klabu ni moja tu hapa. Da Yanga Africans. Yanga tamu, kapu la pointi 3 muhimu. Huwezi ukagombania magoli wakati pointi usihitaji. Sisi tunataka kwanza pointi, hata ikiwa goli hili moja. Kwa hiyo sisi tunawaambia Ndondo Cup wanakutana kesho na Wajelajela huko, wakae vizuri. Wana hasira sana wale. Maana kila wakati wanatoroka, kila wakati wanatoroka, wanamshika mfungwa, wanamuingiza ndani, anakutoroka. Akia Mungu mwenyewe huwezi kuwa mvumilivu. Lazima ujitahidi kwa hali na mali, angalau hata ukivunje mguu ili kikae kitulie. Ile minyama iliyotoroka poli kesho inaenda kufia huko ilipoenda. Tunatakia laheri askari wetu huko Polisi Tanzania, wafanye jambo la maana, wamchape Kolo arudi hapa amechanganikiwa kama manispaa Kinondoni walivyomfanya hapo, ulimi ulibaki kuwa kama mbwa. Sisi sasa hivi wanaanga kula tu, unasikia Mtibwa Mtibwa mtam au Mtibwa Mtibwa mtam au nyama ile kwa kutetema pa pa hiyo pa pa hiyo tiki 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 hiyo Azizi Ki oye.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
I say mchezo wa leo bwana, hata sijui niusemeje. Yaani mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo mmoja ni hatari, amazing. Yaani nasikia hata kuzungumza yani ile sasa sijui nisemeje. Kiukweli nimefurahi sana.
Kwanza nianze kwa majina, naitwa Mudi Yanga maarufu ambayo natambulika ni mzee wa Element. Mchezo wa leo ni mzuri sana na tumefurahi kwa matokeo ambayo tumeyapata, ingawa mimi kwa upande wangu nimehuzunika kidogo kutokana na ushindi huu mwembamba ambao tumeupata. Huu nauita ushindi mwembamba. Yanga ya Steven Aziz Ki, Yanga ya Fiston Mayele, Yanga ya Jesus Moloko, Yanga ya Faisal Salum Sure Boy. Ni Yanga ambayo tulikuwa tunatarajia mtu kama Mtibwa anakuja kupasuka hata goli 7, goli 8. Yanga hii naweza nikaisema kwangu mimi kama mimi siwezi kumsemea mtu mwingine. Naweza nikaita hii ndio timu bora sasa hivi kwenye ligi yetu ya Tanzania. Timu ambayo inatufuata sasa hivi kwa upinzani ni Azam FC. Ndio timu ambayo kidogo naiona sasa hivi kwa upinzani ambayo inatusumbua. Na sio kwamba ni mpinzani wetu rasmi, ni timu ambayo inatusumbua na ndio mtu ambaye tunasema naye sasa hivi ndio dabi ya Dar es Salaam ni Azam FC na Yanga. Hizo timu zingine kama EF, kama Lipuli FC, wana maneno maneno mengi sana ila na ataeka zaidi ya mechi. Kwa hiyo nashukuru kwa ushindi huu mwembamba. Na uita ushindi mwembamba kutokana na ligi Yanga lenyewe. Yanga ni timu kubwa kwa sasa hivi linasumbua Steven, yani kwa bara letu ile la Afrika. Kwa hiyo ushindi huu mwembamba ambao nimeupata na ndio Mungu ambacho akutusaidia. Hichi kidogo ambacho tumekipata leo ni hichi kidogo ambacho tumekipata leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu mwembamba wa goli 3 tuliopata. Basi tunaangalia kwa michezo mingine ambayo inakuja.
Alichokionyesha Yanga katika mchezo wa leo, nini matumaini yako kwa michezo inayokuja hususan mchezo wa CAF Jumamosi?
Yanga nafikiri leo kacheza mpira wa kawaida tu. Maana ana mechi ngumu Jumamosi. Kwa hiyo kacheza mpira wa kawaida na kuwafurahisha watu kama sisi viongozi nyinyi wapenzi wa Yanga. Basi tutaangalia yani burudani tutaangalia Jumamosi. Nao ZALAN hao.
Mchezo wa leo.
Kwa jina naitwa Happy au Mama Yanga kutoka pale Temboni, wakali wa Temboni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo, nimeridhika kabisa. Japo mchezo wa leo kuna vitu vimetokea ambavyo mimi sikuvielewa, lakini kama riziki ikiwa ni riziki ni ya kwako, hakuna anaweza kaipinga.
Vipi kuhusu mchezo wa Jumamosi dhidi ya ZALAN?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Nafikiri na wale tuliocheza nao tukawafunga goli 4 wale South Sudan leo wameona mchezo. Uzuri kwamba walikuwepo. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba mchezo wa Jumamosi wanakula nyingi. Kama sio 7 basi 8.
Zaidi wachezaji wanapokuja uwanjani, wachezaji wanapoona washabiki wanawapa moyo na kuwapa nguvu. Kwa hiyo niwaombe kokote tutakapokwenda, sio tu hapa Dar es Salaam, kokote tutakapokwenda basi wajitokeze kwa wingi, waendelee kuipa support timu yao.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.